Sijawahi kumsaliti mke wangu. Chauleno, wewe ni mwanamke mzuri sana. Ila asante kwa penzi lako tamu kama asali.
Kawaida tu. Mimi ndo Chauleno bwana. Eh? Mimi ndo Chauleno mwenyewe. Vipi sasa? Langu.
Nitakupatia.
Karibu mume wangu. Habari za shambani? Habari za shambani?
Habari za shambani mke wangu mzuri. Yaani leo kule shambani nilikutakuta nyasi, nikasafisha, nikafagia, ni kote kuko kuzuri. Huwezi amini mke wangu.
Hata mimi naona ulikuwa na kazi kubwa sana huko shambani. Hivi mume wangu Poza, mimi kitu gani ambacho nimekufanyia wewe? Kitu gani ambacho nimekufanya mpaka unaenda kunisaliti? Eh? Nimekuona kwa macho yangu haya mawili mume wangu. Nimekuona wewe ukiwa na Chauleno shambani.
Mimi? Hapana mke wangu, sio kweli. Labda utakuwa kuna mtu mwingine ambaye umemuona, lakini sio.
Kwa hiyo mimi sikujui eh?
Sisi nimekuelezea kila kitu nilichofanya.
Kwa hiyo mimi naongopa, ndio?
Hapana.
Naongopa eh? Hivi Poza mume wangu, nakudanganya au nakuongopea? Unanisaliti mimi? Nakupenda mimi mke wako. Wewe ni wa kunisaliti mimi? Mimi nilishia kukusaliti hata siku moja. Chauleno yule ni malaya mume wangu. Sio mwanamke sahihi wa maisha yako. Lakini hata hujui utu wangu kwako. Hata chembe za huruma huna. Eh? Hata kunionea huruma na hii hali yangu niliokuwa nayo. Niachie.
Sikiza kwanza. Subiri mke wangu, samahani. Mke wangu. Lakini punguza hasira kwanza, eh? Angalia hali yako jinsi ulipo. Eh? Mke wangu. Mke wangu.
Bwana Kiroboto, hapa bwana kuna taarifa zako. Mashtaka yaliyopo hapa kwamba wewe una vijitabia ambavyo sio vizuri. Kwanza unapenda kutongoza wake za watu. Ndio la kwanza. Hiyo yote tisa. Pili, unapenda vitoto vya shule. Wacha viwake za watu.
Mimi?
Wewe?
Mimi tabia hii mimi sina tabia hii.
Yaani wewe unakuja kuambiwa wewe si ndio Kiroboto? Sema anakusingizia.
Mimi kia Mungu sijawahi. Sijawahi mimi mtendaji.
Hiyo yote tisa Kiroboto. Una tabia ya kutembea na watoto wa shule. Hivi wewe Kiroboto, hujui kama ukikutikana na mtoto wa shule ni miaka 30 au kifungo cha maisha jela? Hata sielewi wala hata siyakubali. Sasa sheria ya kutembea na watoto wa shule ni miaka 30 ama kifungo cha maisha.
Ni labda wanakuwaga marafiki zangu, ila kutongoza sijawahi mimi, sijawahi.
Sasa hapa sikiliza. Mimi nimekuita hapa, lengo langu hapa ni kuandikie barua uende kata na kata usikae, uende kituo cha polisi. Umechoka mambo yako kuvumilia vijana kijijini kila siku. Watoto wamalizi shule mara huyu hivi, mara huyu kajaa, maana yake nini?
Mimi mtendaji, lakini mimi Mbona mimi sina hayo masuala eh. Mtendaji bwana, mimi utajua mimi sina.
Sio kweli bwana. Sasa unajua sasa Kiroboto
Tabia sijui za nani.
sasa unaona tatizo lake, unaona kijiji hiki. So weka hapo. Tatizo lake mambo yenu nyie yanakuwa sio mazuri. Unaona eh? Mambo yenu nyie sio mazuri. Unajua kila kitu kikifanya lazima ufanye kwa mipango. Wewe ukiwa na jambo lolote njoo uje kuna takisikio. Mtendaji. Tunayamaliza.
Wewe ndio mtendaji wetu bana.
Unaona eh? Kosa kila kitu kinazungumzika.
Hata mimi nakukubaliki sana.
Unaona eh? Mimi najua kama nakusingizia ila bwana tabia hii sio nzuri. Tena mwambie na yule mwenzio asije hivi sasa. Asije hivi, yeye aje hivi. Aje hivyo bwana.
Kabisa mtendaji.
Kidogo hiyo vizuri bwana. Msije hivyo.
Wewe change hapa.
Nenda bwana, hakuna cha change hapa. Nenda huko.
Mtendaji wewe.
Bwana.
Sasa atakuja kidogo.
Akija aje hivi. Yaani msiwe na wasi.
Na yeye lazima alete hata kidogo. Achangie uchumi wa Tanzania.
Lazima aje. Lazima.
Wetu bwana.
Yaani msiwe na wasi. Vitu vingine kwa muongee bwana.
Haina shida.
Karibu sana.
Nitamwambia naye alete
Mwambie na yeye alete bwana.
hata 3,000.
Acheni bwana. Acheni bwana. Mwambie alete bwana. Vipi bwana? Bwana acheni tabia zenu hizo jamani. Kijiji hiki sijapata kuona.
Inawezekana ukawa mwanamke mzuri sana, lakini sio kwa wanaume za watu. Nampenda sana mume wangu, ingekuwa vyema ukaniachia.
Jena kama umlizishi.